Unajua Mkule, kama mtu umeifuatilia trend ya maisha ya makocha pale Azam vizuri, utagundua kwamba viongozi wa Azam wanakuwa na maamuzi ya papo kwa papo. Wako very erratic kwenye namna ambavyo wako very erratic kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu huyu ni kocha wa tatu ambaye alikuwa anaonekana anawapa mwelekeo, alafu yani wanachokifanya wao Azam ni kama vile chakula walikuwa wamekiandaa, alafu pengine kaingia tu nzi kidogo ndio ishakuwa sababu ya kukimwaga.
Maamuzi ya kimhemko.
Yani hakuna ile kujiuliza sijui, yani wao yani kitu kidogo, kwa sababu nakumbuka wakati wanamleta Aristica Cioaba Mromania yule msimu wa 2021 Mkule, Azam mechi 7 za ligi za kwanza zote walizoanza msimu walishinda, na katika hizo mechi 7 walipata clean sheet 6.
Ndio.
Nakumbuka waliruhusu magoli mawili kwenye mchezo mmoja, kile ulikuwa dhidi ya Kagera pale pale Chamazi. Lakini kwenye michezo 7 ya mwanzo clean sheet 6 na alama 21 kibindoni. Mechi ya 8 ikaja ikacheza dhidi ya Mtibwa wakapoteza. Mechi ya 9 dhidi ya JKT kama ambavyo imetokea mara hii dhidi ya JKT kwa upande wa Yusuf Dabo, ikawa ndo sababu ya kumuondoa Cioaba, akaja George Lwandamina. Hiyo ni situation ya kwanza. Maanake tayari ulikuwa unaona Azam wameanza msimu vizuri, na ndo msimu nakumbuka ambao walimsajili Dube ule, walikuwa na Kisu golini, yani walikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kinaonekana tayari kimepata na mwelekeo tayari kocha alikuwa ameutengeneza, lakini mechi mbili tu zikawa zimetosha kumhukumu mwalimu ambaye alikuwa na mwanzo mzuri sana. Utakuja pia kwa mwalimu. Mwalimu aliichukua timu katikati ya msimu nakumbuka. Akawa ametengeneza msingi mzuri sana mpaka kuelekea mwishoni mwa msimu. Azam walikuwa wanacheza mpira mzuri sana. Nakumbuka baada ya msimu kuisha akapewa mkataba wa miaka 3 nafikiri ilikuwa mwalimu. Akaanza msimu mpya, akaenda na timu pre-season, akarudi na timu msimu mpya. Mechi ya kwanza wanashinda Chamazi, mechi ya pili wanatoa sare, nakumbuka tena ilikuwa dhidi ya Geita. Ikawa imetosha hapo tayari, wakamuondoa mwalimu. Kwa hiyo unachokuja kukiona kama kwa mtu kama Dabo, manake ni mwendelezo. Yaani Azam wamekuwa na walimu ambao kuna wakati unaona wanawapa mwelekeo, lakini na issue wakati mwingine sio hata mechi za kimataifa. Ikitokea maana mimi nitumie neno blip, yani kimetokea tu kiblip kidogo tu, tayari wao inakuwa inatosha kuwafanya wafanye maamuzi magumu ambayo kiukweli anakuwa anafikirisha. Kwa hiyo
Mimi na mashaka huenda kuna ufanyikaji wa maamuzi haya wakati fulani huenda ukawa unafanywa na shinikizo la mtu au kikundi cha watu ambao wao wanaweza wakawa ni tatizo, kwa hiyo pressure zaidi wanaipeleka inakuwa kama vile ni kichaka.